Nyumba tunajenga wote na baba, lakini kutoka kwenye mkopo baba anakwambia mimi hamna kugusa hati yangu.
Kwa kifupi kabisa, Imbeju ni mtaji ambao ni wezeshi ambao utatolewa kwa wajasiriamali wadogo walioko katika vikundi, lakini haina maana tutatoa kwa kikundi, tutatoa kwa wana vikundi. Kwa mfano, kuna kikundi cha watu watano, sisi tunakwenda kuwezesha hao watu watano ambao wako katika kikundi. Kila mmoja anaweza kuwa na shughuli yake. Najua huko nyuma kuna taasisi na serikali walikuwa wanatoa mitaji au wanatoa mikopo kwa vikundi, lakini sisi modo yetu au namna yetu ya kwenda kutoa mikopo tutatoa kwa mwanakikundi mmoja mmoja. Kama wewe ni mfinyanzi, tutaangalia biashara yako ya ufinyanzi. Kama wewe labda unatengeneza vikapu ama labda unauza matunda au unafanya nini, tutaangalia uwezo wako wa kufanya biashara, lakini ni kiasi gani hiyo biashara yako inataka ili iweze kukua.
Kuanzia 200,000 mpaka milioni 5 ni kwa wakina mama wajasiriamali. Lakini kuanzia hiyo 200,000 mpaka milioni 30 ni kwa vijana wale ambao wanakuwa na ubunifu. Umebuni kitu hauna namna ya kuwezeshwa ili kufikia zile ndoto zako, basi CRDB wanakudhamini sasa. Wanakupa huo mtaji wa kuanzia milioni 200,000 mpaka milioni 30 ili lile wazo lako la kiubunifu liweze kuonekana. Kwa hiyo na vijana na nyinyi mmekumbukwa. Na nimekuwa nikipokea malalamiko mengi kutoka kwa wakina mama. Wakina mama wajasiriamali hasa wa manispaa ya Mpanda wamekuwa wanalalamikia sana hizi taasisi zinazotoa mikopo chechefu, wanasema. Unaambiwa kwanza utoe, unapeleka maombi, unatoa 20,000 alafu unajadiliwa. Ukikosa sifa ile 20,000 yako haurudishiwi, inakuwa imeenda jumla. Lakini mbaya zaidi, kina mama hao wamepoteza sana vitu vyao vya thamani kwenye manyumba yao. Wamepitia ma TV, uongo kina mama? Wamepitia sofa, uongo kina mama? Basi CRDB sasa ndo wamekuja na jibu. Kwa hiyo niwaombe kina mama sasa, CRDB wameshajitokeza, msiende tena kule basi ambako kunaleta changamoto. Si ndio? Si mlikuwa mnalalamika kwa sisi viongozi? Sasa taasisi mahususi kabisa kubwa yenye kujitambua imeona ilibebe hilo jukumu. Kwa hiyo nawaomba sana muwape ushirikiano CRDB, lakini kikubwa zaidi kuwe na uaminifu, kwa sababu mkopo hizi ni pesa. Wameanzisha CRDB Foundation kwa ajili ya kuwasaidia. Sasa tunatarajia iwasaidie watu wengi. Sasa sio wewe ukichukua tena unalala mbele, utakatisha jitihada hizi ambazo wenzetu wa CRDB wamezianzisha. Na naamini hata haya mawazo ya CRDB yametokana na mwelekeo wa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan wa kuwapenda sana wanawake wa nchi hii, kuwapenda sana vijana wa nchi hii na kuhakikisha kwamba analeta mipango mbalimbali ya kuwainua kiuchumi wanawake.
Ili uwezeshwe, maana yake cha kwanza ni kuwa na akaunti. Kwa hiyo niwaombe usitoke humu ndani bila kuwa na akaunti ya Imbeju kama una lengo la kuwezeshwa.
Penda nitoe shukrani zangu nyingi za dhati kwanza kwa uongozi wa CRDB, tukianzia na makao makuu mpaka meneja wetu wa tawi la Katavi. Kikubwa nimefurahi sana kwa sababu huu mkopo hauna masharti. Tuna changamoto nyingi tunakutana nazo kwenye majumba yetu kama wakina mama tulioolewa. Nyumba tunajenga wote na baba, lakini kutoka kwenye mkopo baba anakwambia mimi hamna kugusa hati yangu. Lakini kwa sasa nina imani kina mama wengi tutatoka.
Mimi kwa upande wangu kwanza ninawashukuru sana kwa semina mliotupatia kwa siku ya leo. Kwanza tumeona kwamba mnatujali hata sisi wajasiriamali wadogo wadogo ambao huwa ni wawezeshaji wakubwa wa familia zetu. Na katika kutoa mikopo yenu mnayotupatia sisi, ina maana kwamba ni sawasawa mnatujengea, tunalijenga taifa kwa pamoja. Endeleeni kutujali sisi wajasiriamali.